Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu Waislam, tunaendelea katika darasa la hadithi na leo insha Allah tutaelezea hadithi, tutaizungumzia hadithi inayotufahamisha faida za kudumu na istighfar, za kudumu na kufanya istighfar na kuleta istighfar na kumwomba Allah maghfira, faida zake. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Rawahu al-Imam Abu Dawud wal Imam Ahmad. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lazima al-istighfar, atakayedumu na istighfar, atakayedumu na kuleta istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah atamjalia makhraj katika kila dhiki aliyonayo, atamuondosha, atamtoa katika dhiki yoyote aliyonayo. Wa min kulli hammin faraja, na atamuondoshea au na atamjalia kutokana na kila huzuni aliyonayo faraja, atamjalia faraja katika kila mambo yake yote yanayomsumbua, katika kila huzuni na hamu yoyote aliyompata. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kiasi ambacho hatarajii au hakuzania kwamba ataruzukiwa makubwa kiasi hicho. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku wakati ambao au pahala ambapo hakudhania kwamba hapa atapata riziki kubwa kiasi hicho. Rawahu al-Imam Abu Dawud, imepokelewa na Imam Abu Dawud wa Imam Ahmad. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inatufahamisha wazi faida kubwa zinazopatikana katika kuleta istighfar. Na istighfar ni kumwomba msamaha, kuleta istighfar, kumwomba msamaha Allah kwa kusoma istighfar ambazo zipo katika sunna katufahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema astaghfirullah kwa ufupi, au kasoma istighfari refu, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, au kusoma sayyidul istighfar ambayo ndio inasema kwamba ndio istighfari kubwa. Vile vile ipo katika hadithi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kwa hiyo kudumu na istighfar maana yake ni kuzisoma hizi nyiradi, kusoma hizi nyiradi, kusoma hizi dhikri za istighfar ambazo tumezitaja na nyingine zote ambazo hatujazielezea tayari, kwa wingi kila siku katika maisha yake mtu awe anasoma bila kuziacha, na asome hali ya kuwa anaacha madhambi, sio anamuomba Allah msamaha hali ya kuwa naye anaendelea na madhambi. Kwa hivyo itakuwa kama anamhadaa Allah. Haiwezekani wewe unakaa unamuomba msamaha Allah kwa hizi nyiradi na hizi zikri ambazo tumezitaja, halafu baadaye unarudi unamwasi Allah tayari. Kwa hiyo ni lazima istighfar hii iendane na matendo yako. Hapo ndio istighfar itakuletea faida ambazo zimo katika hadithi na faida nyingi za istighfar ambazo ni kuondoshewa huzuni, kukutatulia matatizo, shida yote ambayo mtu kashikwa na shida, kashikwa na mtihani na balaa, basi Allah atakuondoshea endapo utazidisha istighfar kwa kutiania Allah kuondoshee jambo hilo, atakupa faraja na atakuruzuku pahala ambapo hukutarajia kwamba mimi nitaruzukiwa hapa kiasi hichi. Faida za istighfar zipo nyingi, ndugu zangu Waislamu, tayari. Kwa hiyo ni wajibu wetu tujitahidi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna riwaya inasema alikuwa kila siku akileta istighfar mara 70, kuna nyingine mara 100 inasema riwaya nyingine. Hiyo yote inatufahamisha umuhimu wa istighfar, kwa kumwomba msamaha Allah.
Yani kwanza istighfar, unamwomba msamaha Allah wakati huo mmoja. Inawezekana umekosea, umeteleza bahati mbaya, kuna makosa pengine labda ulikosea hukujua. Kwa hiyo tayari hapo unatumia njia hii kumwomba msamaha Allah, kwa sababu binadamu ni mwenye kukosea, kullu ibn adam khata, sote tunakosea. Kwa hiyo hapo hapo tayari wewe unajikurubisha kwa Allah kwa kumwomba msamaha, na vile vile kwa kukithirisha istighfar Allah hukupa faida nyingine katika maisha yako, hukutatulia matatizo yako, hukupa faraja, hukuondoshea dhiki na kukuruzuku pale ambapo huku kwa riziki ambayo hukudhania kwa mimi nitaipata riziki hii. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndugu zangu, dada zangu, tujitahidi katika swala hili. Mtu asipitwe na siku yake bila kumtaja Allah kwa kumwomba msamaha, bila kuleta istighfar. Kusema japo astaghfirullah angalau mara 100, angalau mara 70, au kaisoma istighfar hizi refu pia ni vizuri. Zote hizi ni istighfar, naomba msamaha Allah, astaghfirullah, naomba msamaha Allah alladhi la ilaha illa huwa, ambaye hakuna anastahiki, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, alhayyul qayyum, tena ambaye yupo hai tayari, na yeye ndio namuomba msamaha, naomba toba kwake yeye. Kwa hiyo tujitahidi katika suala kama hili. Na miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha faida za istighfar ya kisa hichi cha Al-Hasan al-Basri, tabi'a huyo mkubwa, alijua na watu, akajua na mtu akamwambia, ya Hasan al-Basri, alikuwa ni mwanachuoni, watu wanakwenda wanamuuliza maswali, wanamuuliza maswali ya dini, anawajibu, hali kadhalika wanamshauri katika mambo ya dini na imani, na anawasaidia. Kwa hiyo mtu akaenda akamwambia, akaenda mtu wa kwanza kwa huyo Hasan al-Basri akamwambia, Hasan, ya Hasan al-Basri, ewe Hasan al-Basri, tuna shida sisi ya mvua, hakuna mvua, mazao yanaharibika tayari, ukame, maji hatuna kwa sababu ya kutokupatikana mvua. Al-Hasan al-Basri akamwambia, kithirisha istighfar tayari. Akaja mtu mwingine akasema, akamwambia, sina watoto, sipate kizazi, nifanye njia gani? Akamwambia, kithirisha istighfar. Akaja mwingine akasema, mali, riziki ngumu, shida mmepata, ufakiri, nitumie njia gani? Akamwambia, fanya istighfar. Hakumpa maneno marefu, akamwambia kithirisha istighfar. Watu wakashangaa, wakamuuliza, kwa nini kwa wajibu wote watu watatu mambo haya? Al-Hasan al-Basri akamwambia, nyinyi hamjasoma aya ya Allah alivyosema katika Qur'ani, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Pale Nuh alipoambia watu wake akamwambia, muombeni msamaha Allah, fanyeni istighfar, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, yursilis samaa alaykum midrara, na tena atawateremshia mvua kwa wingi, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, na atawamiminia watoto, atawaruzuku watoto kwa wingi na mali. Kwa yumdidukum bi amwali, atawaruzuku mali kwa wingi, wa banina, na watoto, kama mna shida ya watoto, wa yaj'al lakum anhara. Kwa hiyo shida zote hizi zimetajwa katika aya hii, zote tatu ambazo watu wamekwenda kumuomba Al-Hasan Basri zimetajwa katika aya na zimetajwa kwamba ni matokeo, matokeo mema ya kufanya istighfar, ni faida, matunda ya kufanya istighfar. Kwa hiyo aya hizi hapa tunaziona wazi kwamba zinatueleza kwamba endapo tutamwomba msamaha Allah, Allah ni Mungu wa kusamehe, na kisha akishatusamehe sio kutusamehe tu, bali anatupa faida hizi ambazo zimetajwa na shida zote anatutatulia. Tumuombe Allah tujalie ni wenye kudumu na mambo haya. Siku zote kitu kigumu ni kudumu na kudumu. Unaweza kufanya jambo siku ya kwanza ukaona hamu hamu ikakupanda, lakini baada ya hapo ukaanza kulegea na baadaye ukapuuzia. Kwa hiyo muhimu ni kumwomba Allah atuthibitishie, aturuzukie thabati, aturuzuku thabati katika jambo hili. Tuzidi kumwomba msamaha Allah. Kwa sababu sote tunakosea. Tunapoomba msamaha Allah ni jambo zuri. Wewe hujui wakati gani utakuja kuondoka. Na ikiwa umeondoka duniani na hali ya kuwa una makosa haja kusamehe Allah ni hasara. Kwa hiyo ukithirisha istighfar ili endapo wakati wote umeondoka katika dunia ikaja mauti, tayari ushamwomba msamaha Allah. Na kama tulivyoelezea faida hizi ni nyingi ambazo zimetajwa za istighfar katika maisha yetu. Kwa hiyo tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.